Oa, inakuwaje, mambo vipi? I hope you good. This is East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako East Africa TV. Big shout to you ambayo umechukua time yako kututazama, kulike na kusubscribe YouTube channel yetu. Na leo collab ya leo inaenda kwa Schneider pamoja na DC wa Instagram Mwijaku. Umeona bana, kapendeza sana, kala suti moja matata mzee, ni aje?
Hii ni kawaida kwa sababu ukishakuwa na nafasi fulani katika maisha, kwa kuna vitu hauwezi kuviepuka mdogo wangu. Kwa hiyo hii tu nizoee, ni mambo ya kwa sababu ukishakuwa kwa hiyo kuna mavazi fulani na vijana, alafu mavazi mengine tuwe nao sisi.
Kawaida.
Kwa hiyo
DC.
hivi vitu vingine unatakiwa uvumilie, ujue tu kuna maisha. Ukishapata step fulani basi kuna maisha fulani unatakiwa uyaishi.
Nikupongeze kwanza kwa kuwa mhamasishaji wa klabu ya Simba. Ulipokeaje ile?
Kwa sababu mimi katika maisha yangu since day one toka nasoma, mimi ni mtu wa challenge. Yaani napenda, napokea challenge. Unajua unapata majukumu, unapata challenge ya maisha. Yaani likija jukumu kwako, unajua usifikiri umekuja kitu kizuri, limekuja challenge. Kwa hiyo mimi always I'm so positive nikipokea kitu. Na huwa najifikiria off, nimepata hichi nataka niende wapi? Huwezi kuamini. Baada
Pio. Pale pale Msimbazi.
Hapana, position kubwa zaidi. Baada ya hii position sasa nimewaza sasa hivi nilikuwa nafikiria itakuwaje siku nikiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Haiwezekani.
Kitu gani kinaweza kanifanya niwe kule? Kwa hiyo nikaa nawaza elimu, kama sio elimu, pesa, kama sio pesa, mtaji wa watu, kama sio mtaji wa watu, kitu gani? Kwa hiyo nawaza vitu kama hivyo. Of course najibashiria kama waliokuwepo wameweza, why not me?
Na ushakuwa kwenye system tayari.
Haijalishi yani kokote nilipo, kwa sababu wote mimi na focus katika jambo ambalo nahisi linaweza likaleta tija kwa jamii na kuleta furaha katika maisha yangu. Mimi napenda kitu kimoja, napenda kuhakikisha watu wanaonizunguka wanafurahi. Yaani mfano kama nipo na wewe, nitafute uwe happy. Wewe hata kama ukinichukia mimi, lakini mimi nikihakikisha uko happy, I'm so proud of myself. Ndo raha yangu mimi ya maisha, kwa sababu kwa imani yangu naamini kuwa kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kwa hiyo mimi sitaki kuja kuulizwa bwana Mwijaku ulipata maarufu, ulitumiaje umaarufu wako kuhakikisha unaletea watu furaha na kuwakumbusha wajibu wao. Ndio maana hiki ninachokifanya.
Nimesoma pia baadhi ya comment baada ya kuchaguliwa kwa mhamasishaji wa klabu ya Simba. Watu wengi sana wamepinga kile kitendo. Bana Mwijaku mbona sio mtu wa soka? Mwijaku mbona mapema sana ndani ya Simba? Hizi comment umekutana nazo?
Of course mimi nakutana nazo, mimi binadamu kama yeye nakutana nazo, lakini unatakiwa kuna vitu unatakiwa uelewe. Tena ngoja nivue kone hichi, nivue miwani kabisa. Katika hichi kuna vitu vingine unatakiwa uelewe katika maisha. Ukiona mimi naishi marehemu Duga leo kuniambia ukiona umefanya kitu afu kila mtu anakuambia wow, Mwijaku umefanya vizuri, jua you have a problem. Yani you have a problem. Umeshapata? Wakati Rais Mama Samia anaanza, watu wamesema nani atachukua kijiti kutoka kwa Rais Magufuli. Ilikuwa lazima katiba inasema Rais Mama Samia. Uliona watu na minong'ono yao. Unakumbuka? Watu walikuja na minong'ono yao. End of the day walishia wapi? Wao wote wanamsupport mama. Kwa kila kitu kinavyoanza mwanzo, lazima mwanzo kuwe kigumu. Lazima mwanzo kuwe kigumu. Lazima huwa binadamu hatukubali kukubali kitu easily. Yaani tunataka uone kitu fulani. Kwa hiyo time will tell. Unajua
Kwa hiyo unawaambiaje wanaopinga?
mimi they are right kwa upande wao. Wana haki kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, kila mtu ana uhuru wa kushauri na kila mtu ana uhuru wa kusikilizwa. Katiba yetu inaruhusu hivyo. Kwa hiyo wanapaswa kusikilizwa, wanapaswa kufuatiliwa, which is not bad.
Na kitu ambacho baadhi ya watu wanakisubiria zaidi kutoka ushindani wako na Haji Manara upande wa pili ndani ya Yanga. Hili pia unalionaje?
Mimi niwaambie pia wapenzi wa mpira, siko pale kwa sababu ya kushindana na mtu. Niko pale kwa sababu ya kuhamasisha mashabiki, kuanguka na kusimama kote niwe na mashabiki, kuwakumbusha mashabiki wajibu wao, kuwaconvince mashabiki kufanya maamuzi kwa sababu ya timu yao, kuhakikisha wanaisupport timu yao kwenye shida na raha. Hicho ndio kinachoniweka pale. Sipo pale kwa sababu ya kushindana na individual. Niko pale kuhakikisha brand ya Simba inamfikia mtoto, mtu mzima na watu wazima, na kukumbusha hasa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, mambo ambayo wanatakiwa kuyafanyia Simba na kuisemea Simba kokote walipo. Hicho ndio kilichoniweka pale.
Sio kushindana na Manara.
Akijaniweka pale kushindana na mtu, hiyo futa katika kichwa chako. Yaani niko pale kwa sababu ya kuisemea mazuri ya Simba, kuinadi Simba, kuhakikisha Simba naisemea mambo yako mazuri. Mfano, Simba sasa hivi jana imepoteza mchezo, lakini tumerudi kwenye Mashindano ya shirikishi. Kwa hiyo tutakuwepo kwa kuwaambia mashabiki zetu wasife moyo. Tumetoka huku, Mungu ametufungulia huku. You never know. Hauwezi kujua Mungu ametuepusha na nini huko mpaka tutoa tumekuja huku. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwakumbusha mashabiki tupo bado kwenye ligi kuu. Timu bado inahitaji sana mashabiki zake. Timu bado inahitaji individually, mtu mmoja mmoja, kokote uliko, mtaani kwako, nyumbani kwako, ndani ya familia yako, isemee vizuri Simba. Maneno huumba. Ukiisemea vizuri Simba itafanikiwa. Ndio maana tunasema maneno huumba. Kwa hiyo niko hapa mimi kwa sababu ya kuhakikisha mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanasimama, wanainuka na wanaiamini timu yao. Viongozi, bodi ya wakurugenzi ilifanya kazi ya kutuletea wachezaji. Wachezaji tuwape hope, wachezaji tuwape morali. Jana Manchester imefungwa 5. Ulikuwa unaamini? Wameweka uwekezaji mkubwa, wamemhamisha Cristiano Ronaldo kumweka pale. Wamepoteza mabilioni ya hela, lakini matokeo umeona. Ndio mpira ulivyo. Football haiaminiki. Football siku zote na matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kudraw. Kwa hiyo unatakiwa mpopokee. Kama Manchester inaweza kufungwa 5 na Cristiano akiwa ndani, sisi ni nani? Ni vitu vya kawaida katika mpira. Kwa hiyo unatakiwa funika mwanadamu, funike hapa. Hicho ndio tunatakiwa niwaambie mashabiki, wasife moyo. Nzuri, tume wazuri, ni upepo tu katika maisha. Kila upepo itapita, tutarudi, tutasimama. Mimi niwahakikishie wachezaji, morali waliokuwa nayo wachezaji, morali waliokuwa nayo viongozi, morali walizokuwa nazo hasa watu wa karibu, benchi la ufundi la timu ya Simba. Tuamini kuwa Simba tuna timu nzuri. Kukosea si vibaya mara moja.
Kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli yako uliosema utatembea wa mnyama, utaonyesha utu wako kutoka pale ulipokuwa mpaka Mwenge. Hili ndio kubwa zaidi watu wanalijaji kuhusiana na ile kauli yako. Unaifutaje?
Unajua unatakiwa katika maisha mtu unatakiwa ujue kitu kimoja. Tunatakiwa tu, wanasema kuto kujua sheria sio kigezo cha kusema usihukumiwe. Kauli ni kuwa sijaifuatilia sheria. Wanasema katiba ya nchi inasemaje? Katiba ya nchi ukienda kwenye section 2 subsection 2 A, B na C zinakataza binadamu yoyote kuruhusu kutolewa uhai wake na wale watu wa taifa husika. Mimi ni kuruhusu watu waniue, maana nitakuwa nimewaingizia watu kwenda kufungwa na kuhukumiwa kifungo au kuhukumiwa kifo, na mimi pia kuhukumiwa. Sheria inaruhusu mtu kuua au kuuliwa endapo tu mahakama itatoa idhini. Kama umefanya kosa fulani, ili kosa unaadhibiwa kiasi hiki. Mahakama peke yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa sheria. La pili, sheria ya kipengele cha kinakataza mtu yote kuleta taharuki kwa jamii husika, kufanya kitu ambacho abnormal, wanasema abnormal circumstance kwa jamii. Kimfano kutembea wa mnyama mbele za watu, hiyo ni tumezoea normal, mtu anakutwa na nguo. Abnormal ni mtu kumkuta wa mnyama yupo sehemu za watu, utazua taharuki.
Anaonyesha utu wake.
Sheria natakiwa ikiwe. Kwa hiyo na wale watu walikuwa pale ndio watakuwa mashahidi. Kwa hiyo siko tayari mimi kuvunja sheria. Lakini inasema binadamu yeyote aliozaliwa hapa ndani ya taifa la Tanzania kwa katiba ya Tanzania, wewe mimi sina mtoto, yule mtoto sio mali yangu. Wewe sina mtoto, yule mtoto sio mali yako, ni mali ya jamhuri. Yaani mimi nipo kwa mtoto wangu kama kiwiliwili tu cha kumuoga kufikia malengo yake, lakini yule mtoto ni mali ya jamhuri. Kwa hiyo kama jamhuri imeunda katiba hiyo, mimi ni nani nisiheshimu katiba? Mimi ni nani nisifuate mamlaka ya nchi? Mimi ni nani nisifuatilie katiba zilizotengenezwa na watu ambao wana wapenzi na waasisi wa nchi? Kwa hiyo nimesema siwezi kuvunja katiba na siko tayari kuvunja katiba.
Kutojua kwako sheria ndio kumefanya utoe kauli kama hii.
Na ndio maana narudia tena kuto kujua sheria sio kigezo usihukumiwe. Kwa hiyo kwa sababu nimejua sheria sasa hivi na kwenda vizuri, na sasa hivi ni kwa gari yangu na katiba ya Tanzania naiperua kifungu hadi kifungu, ili nikiwa nazungumza nizungumze kwa wakati sahihi.
Natembea nayo. Lakini watu wa Jamhuri ya Mitandaoni wanasema unataka uone japo hata tumbo lako basi.
Sasa jamhuri ya mtandaoni na jamhuri ninayoishi mimi ipi yenye nguvu?
Sababu si uliahidi mtandaoni?
Na kuuliza jamhuri ya mkoa ya ninayoishi mimi na jamhuri yako ipi yenye nguvu?
Mtandaoni ndio uliahidi.
Uheshimu mamlaka katika maisha, mdogo wangu. Na kwambia lazima uheshimu mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaambie tu wale watu wanaofuatilia vitu wajue kuna vitu vingi vya kufanya. Mimi nilipaswa sasa hivi tuzungumze jinsi gani biashara imeshindwa kupeleka timu kwenda kucheza. Ilibidi tu discuss jambo kama hilo. Tu discuss jinsi gani wakuu wa mikoa walikuwa wanajitoa kuichangia biashara ikicheza na Simba, kushindwa kuichangia biashara kwenda kule. Ilibidi tu discuss mambo hayo.
Discuss utu wako.
Discuss vitu ambavyo vitaleta tija kwa taifa hili. Tu discuss vitu ambavyo vitaleta maendeleo ndani ya taifa hili.